Watu wengi wana vitu ambavyo hawavifahamu kuhusiana na Bernardo Silva mwenyewe. Bernardo Silva bwana aliwahi kupitia changamoto kubwa ya kutokuaminika kutokana na umbile lake.
Mm.
Bernardo Silva anasema wakati uko mdogo babu yake yeye kwanza ijulikane kwamba babu yake Bernardo Silva alikuwa shabiki wa Sporting Lisbon, mahasimu wa Benfica ya Ureno.
Mm.
Lakini yeye Bernardo Silva alikuwa shabiki wa Benfica, wakati babu wa Bernardo Silva alikuwa shabiki wa Sporting Lisbon. Sasa Bernardo Silva alifika umri wa kutaka kwenda kwenye academy na babu yake hakuwa na baya. Siku ya birthday ya Bernardo Silva, yeye zawadi aliyomwandalia Bernardo Silva ilikuwa ni kumlipia ada ya kujiunga na academy ya Benfica.
Mhm.
Kwa babu, licha ya kwamba yeye alikuwa ni shabiki wa Sporting Lisbon, mahasimu wa Benfica, lakini alimlipia mjukuu wake ada ya kujiunga na klabu ya academy ya klabu ya Benfica, ambako pale alidumu kwa miaka 12. Sasa wakati amekuwa amegraduate, yuko kwenye kipindi cha kucheza senior team, Bernardo Silva, makocha waliokuwa wako pale wameajiriwa Benfica walikuwa hawamwamini kutokana na umbile lake kuwa dogo, na walikuwa hawaamini mchezaji kuwa mwenye umbile lile kama anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo inaelezwa siku moja mpaka kuna kocha mmoja aliamua kumchezesha Bernardo Silva kama beki wa kushoto, lakini wengi walikuwa hawamwamini kama anafaa kucheza beki kucheza kiungo mshambuliaji. Maisha ya Bernardo Silva aliendelea, na mwenyewe juzi hapa nilimuona kwenye makala moja alikiri, alisema mimi Pep Guardiola ndo alionipa nafasi.
Mm.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya yeye ampende Pep, anasema wakati huo alikuwa anawaona Xavi na Iniesta, maumbile yao yalikuwa madogo kama ya kwake, lakini anasema wale jamaa walikuwa wanacheza na wanashindana kwenye level kubwa, kwa hiyo ilimpa hamasa ya kushindana.
Mm.
Bernardo Silva, tukielekea kwenye safari yake ya kujiunga na Manchester City, Bernardo Silva alijiunga na Manchester City mwaka 2017 na Bernardo Silva alikutana na balaa siku yake ya kwanza tu anaenda kujiunga na Man City.
Mm.
Mkasa ulivyokuwa, Bernardo Silva alikuwa yuko likizo, yuko zake Hispania Ibiza, anakula maisha.
Mm.
Sasa ikafika muda wa kwenda kufinalize dili lake na Manchester City. Bernardo Silva akatoka na kibukta chake cha pinki maarufu iko cha kuogelea.
Mm.
Yeye anaambiwa kule kuna baridi, lakini kama alikuwa haamini amini hivi.
Mm.
Basi unaambiwa ile ameshuka tu airport ya Manchester, alipigwa na ubaridi mwenyewe akasema mwaka mzima ndo panakuwaga hivi huku.
Kavaa swimming costume. Mm.
Basi Bernardo Silva akamaliza akasaini dili. Sasa changamoto wakakutana nayo miaka mitatu baadaye. Ikumbuke 2017 akajiunga na City, 2020 janga la COVID lilipoingia, wachezaji saba mwanzo walikutwa wako positive COVID ile pamoja na Pep Guardiola. Miongoni mwao alikuwa ni Bernardo Silva, naye alipatwa na COVID, kwa hiyo ilibidi atengwe Bernardo Silva. Kwa Bernardo Silva alitengana na familia, na hapo anasema mwenyewe aliishi kipindi kigumu, kwa sababu kuna muda inaelezwa ilifikia Bernardo Silva ilibidi awe anapanda ndege anaenda kula dina Ureno na familia yake, alafu anarudi. Anasema hicho ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwenye maisha yake kukipitia, kwa sababu aliona kama taifa limemtenga la England ambako alikuwa anacheza ligi kuu nchini England, kwa sababu ya taratibu za kuwatenga wakati ule watu ambao walikuwa wanaumwa COVID.
Mm.
Kwa hiyo inaelezwa yeye kipindi hicho kwake kilikuwa kigumu sana, lakini alikuja kuprove amekomaa kiakili baada ya kutoka kwenye ile janga la COVID. Bernardo Silva aliendelea kuwasha moto na Pep Guardiola ndo anasemwa Bernardo Silva ndio udhaifu wa Pep. Yaani Pep anamwamini Bernardo Silva kupita maelezo, kwa sababu Bernardo Silva halalamiki anapopangwa nafasi yoyote, huwa anacheza.
Mm.
Na Pep Guardiola miongoni mwa wachezaji ambao wanaondoka wakiwa ni kumbukumbu kwake ni pamoja na Bernardo Silva ambaye inaelezwa watu wengi tumekuwa tukimuona huku nje Bernardo Silva kama mtu mmoja mnyenyekevu, na wachezaji wenzake wamethibitisha hilo, lakini wanasema Bernardo Silva ni mtu ambaye hapendi kupoteza. Ndio maana wakati Liverpool anatangaza ubingwa 2020, Bernardo Silva wakati wanaambiwa Man City wawafanyie guard of honor Liverpool, wakati watu wanawapigia makofi, inaelezwa Bernardo Silva yeye hakuwapigia makofi, yani ukweli ukweli, yani alikuwa hapendi.
Wow.
Wachezaji wenzake wakasema huyo ndo Bernardo Silva ambaye sisi tunamuona kila siku, hapendi kupoteza hata mechi za mazoezini. Lakini kama haitoshi, ikarudi siku alipokutana na Real Madrid mwaka 2023, aliuwasha moto mwingi akawafunga Real Madrid goli 2 kwenye mchezo ambao City walishine, na wachezaji wenzake inaelezwa walimtania wakamwambia, angalau leo dunia imeona kitu ambacho huwa sisi tunakiona kila siku.
Bernardo Silva amestaafu kuichezea Manchester City akiondoka kama nahodha, lakini kama haitoshi amesema mwenyewe Bernardo Silva ameondoka Manchester City akiwa kama shabiki wa milele wa klabu ya Manchester City.
Nice, Yabonga kwa Kizulu hiyo.
Timu mpaka imeingia ndani yake.
Asante kabisa. Sawa, asante kwa ulikuwa unasikiliza Bao la Asubuhi kuanzia saa 12 mpaka hivi sasa. Tukutane.
Asubuhi ulianza na salamu zile, sasa hivi unamalizaje?
Nimemalizia ya bonga.
Aha. Nasikia asubuhi unjani.
Timu unjani.
Sare.
Tukutane kesho mapema sana na nikutakie wakati mwema na asubuhi njema. Asubuhi.
2014 ulikuwa wapi? Tuandikie kwenye comment tutasoma.
Bwana, mimi tukutane KMC Complex jioni ya leo.
Sawa, alikuwa ni Peter Upete Chisano, lakini pia Cheo Lutengano ambaye ni producer. Mimi ni Irene Kilango na kuacha hapa hapa Dar es Salaam, sehemu pekee ambayo kuna heka heka. Good morning.
Burudani isiyo.